Ni muda sasa umepita tangu Rais Uhuru Kenyatta tangazo kuzifungia kaunti 5 nchini Kenya kutokana kuwa ni danger zone kwa maambukizi ya virusi vya Corona nchini humo. Kaunti hizo ni Machakos, Nakuru, Kiambu, Nairobi pamoja na Kajiado. Na tangu hapo kumekuwa na malalamiko ya wananchi na hata wasanii wa maeneo hayo kushindwa kufanya shughuli zao za kila siku vizuri, na hata wasanii wenyewe walikuwa wakilalamika kuhusiana na kushindwa kufanya shows kutokana na sehemu za starehe kufungwa. Hapo #UnlockOurCountry ikaanza kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii leo mtangazaji na mchekeshaji maarufu kutokea pale pale nchini Kenya, Jalangoo, amewashauri wasanii wa Kenya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliweka hii screenshot isemayo "Attention DJs, comedian and artist", kisha kaandika: "Ndugu kwenye industry hii, kama unategemea moja kwa moja kwenye sanaa au kufanya matamasha ili ule, tafadhali jipange uondoke Nairobi. Omba pasi uondoke, tarehe 29 ni mbali na hatujui kama watafungua. Ondokeni, mtakufa hapa Nairobi. Tuna maeneo ambayo yapo wazi na kazi inaendelea kama Mombasa, Kisumu, Kisii, Kericho, Malindi na kwingineko. Wajipange uondoke, wanahitaji talanta zenu, tafuteni shows nje ya Nairobi mwende. Na pia watu wanaumia, nyumba zinafungwa na wasanii wana njaa. Depression itawamaliza, unganeni kwa pamoja, mchukue hata chumba huko Kisumu, tafuta shows Homa Bay, Kisii, Migori, Siaya, nendeni mtafute mashabiki wengine. Nendeni Nyeri, tafuteni shows Karatina, Nanyuki, Meru, nendeni Mombasa, Mtwapa, Malindi, Kilifi, nendeni huko. Njaa itawaua wasanii kabla ya Corona. Nendeni mkubalie hata kipato kidogo, show ndogo, mjipatie mashabiki wapya Eldoret, Kitale, Kakamega, Busia, pote huko pamefunguliwa, nendeni." Hayo ni maneno ya Jalangoo kwenda kwa wasanii, ma DJ na wachekeshaji nchini Kenya. Na posti hii mashabiki wameweza kumuunga mkono kwa asilimia zote, wakisema kuwa ni kweli mastaa nchini humo ni muda wa kufanya maamuzi magumu. Ambacho nimekigundua mimi kwenye posti hii ni kuwa wasanii wengi nchini Kenya makazi yao ni Mombasa na Nairobi, na pili ni kuwa wasanii wengi wameweka nguvu kubwa kufanya shows mijini na sio ndani ndani, kama ambavyo tumezoea kwa hapa nchini Tanzania kuona wasanii wengi wana access kubwa ya kufika mikoa karibu yote. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man, Jacob Medekzedek.